Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Chama tawala cha Botswana chashinda uchaguzi mkuu wa bunge. Wakati mzozo wa Brexit ukiwa unaendelea Uingereza, waziri mkuu wa nchi hiyo sasa ataka uchaguzi mkuu kufanyika Disemba. Hujambo, natumaini umekuwa na siku tulivu. Karibu kupata habari za Duniani Leo kutoka VOA Swahili, Washington DC. Jina langu naitwa Mary Mgawe. Tunaanza na taarifa kwamba chama tawala cha Botswana cha BDP kimepata ushindi katika uchaguzi mkuu kwa kupata viti 26 ikiwa sawa na asilimia 51 ya viti vyote vya bunge. Mwanasheria mkuu wa Botswana Terence Rannowane akitangaza matokeo hayo hii leo amesema kwa vile chama cha Botswana Democratic Party BDP kimepata zaidi ya nusu ya viti vya bunge, ingawa kura zinaendelea kuhesabiwa, analazimika kumtangaza Rais Mokgweetsi Masisi kuwa mshindi na amechaguliwa kuwa rais. Ikiwa asilimia 73 za kura zimehesabiwa. Muungano wa vyama vya upinzani wa UDC umejinyakulia viti 13 na chama cha BPF kimepata viti vitatu. Wabotswana walipiga kura Jumatano kuwachagua wabunge 57 wa bunge la taifa na madiwani 490 wa serikali za mitaa, na mgombea wa chama kinachoshinda anatajwa kuwa rais. Chama cha BDP hivi karibuni kinatarajia kufanya mageuzi ya haraka ya uchumi kuokoa uchumi wa taifa hilo lenye utulivu wa kisiasa barani Afrika kutokana na kudorora kwa uchumi wake mnamo miaka ya hivi karibuni. Makamanda wa majeshi ya nchi za maziwa makuu wamefikia makubaliano ya ushirikiano wa kijeshi kwa ajili ya amani mashariki mwa Kongo na kanda ya maziwa makuu. Makubaliano hayo yamefikiwa leo huko Goma, ambako makamanda wa jeshi kutoka Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi na DRC wamekutana kwa siku mbili mfululizo katika ushirikiano na kikosi cha Marekani, Africa AFRICOM na MONUSCO, jeshi la Umoja wa Mataifa. Makubaliano hayo yana lengo la kumaliza waasi wa ADF kutoka Uganda, FDLR kutoka Rwanda na FNL kutoka Burundi, pamoja na makundi mengine ya waasi mashariki mwa Kongo. Austere Malivika akiwa Goma anatuarifu.
Mkutano huu wa kijeshi unaofanyika hapa Goma, Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, unasimamiwa na jeshi la Kongo, wakishiriki makamanda kutoka nchi za maziwa makuu ikiwemo Rwanda, Burundi, Uganda, Tanzania pamoja na jeshi la Marekani AFRICOM, vile vile Umoja wa Mataifa MONUSCO, wakiwa na lengo la kuweza kuhakikisha usalama unapatikana hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na vile kanda ya maziwa makuu. Mkutano wa siku mbili umefanyika hapa Goma, huku kukiwa makundi mengi ya waasi ya kigeni, FDLR kutoka Rwanda, ADF kutoka Uganda, FNL kutoka nchi ya Burundi pamoja na makundi mengine ya ndani ya Kongo. Lakini Rais wa Kongo Felix Tshisekedi akisema kwamba anachokihitaji ni kuona kwamba makundi haya yanatokomezwa na usalama kurudi katika maeneo haya. Msemaji wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hapa anazungumza.
Wageni wanatutembelea kwa sababu tulianza mazungumzo kutokea 13 Septembre, tulikamata rendezvous kusema tukutane tena kisha mwaka mzima, mwezi mzima, tuendeleshe ile mazungumzo, tusikilizane kwa sababu tuwe pamoja kwa kutafuta na kuingiza amani mu est ya Congo pia mu region. Ndio maana kazi tunazikusanya leo kwa kuendelesha ile kazi na tuimalize.
Hayo yanajiri wakati ambapo jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa muda mrefu limekuwa katika operesheni za kijeshi dhidi ya makundi ya waasi, na safari hii wakisema kwamba wanachokihitaji ni ushirikiano wa jeshi za kanda ya maziwa makuu ili usalama uhakikishwe pamoja na kuepuka migogoro ya kila mara. Kumekuwa na tetesi za kusema kwamba huenda majeshi haya yakaungana pamoja kuweza kusaka makundi ya kigeni ambayo imekuwa kama miba kwa usalama wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Shukran Malivika. Ikiwa leo ni siku ambayo nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC ziliazimia kwa pamoja kutoa matamko ya kuzitaka jumuiya za Ulaya na Marekani kuiondolea vikwazo Zimbabwe. Nchini Tanzania, katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kumefanyika kongamano maalumu kuunga mkono azma hiyo ya SADC, ambapo kumekuwepo na mjadala kuhusu vikwazo vya kiuchumi na hatma ya maendeleo ya Afrika kutokana na uzoefu wa Zimbabwe. Mwanahabari wetu Idi Uwesu na maelezo zaidi.
Waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Palamagamba Kabudi ameongoza mjadala huu kwa kuzungumzia namna nchi za Afrika zinavyoathirika na vikwazo vya namna hii, akitolea mfano Zimbabwe ambayo imewekewa vikwazo kinyume cha utaratibu na kwa sababu tu ilipigania ardhi yake.
Kuchukuliwa kwa ardhi ya babu zetu ndiyo ilikuwa sababu kuu ya kupigania vita ya ukombozi. Haitasalitiwa na wanaume na wanawake jasiri ambao wameyatoa maisha yao kujikomboa.
Kwa mujibu wa Waziri Kabudi, zipo sababu za kutosha kuiondolea vikwazo Zimbabwe, ikiwemo ubatili wa vikwazo vya sasa kutoka Umoja wa Ulaya na Marekani. Sababu ni kinyume na azimio la Baraza la Umoja wa Mataifa.
Tulizungumzia jambo hili katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, lakini leo tarehe 25 Oktoba iwe ni siku ya kuiambia dunia, ondoweni vikwazo dhidi ya Zimbabwe.
Hali ya maisha kwa jamii kubwa Zimbabwe imekuwa ngumu kutokana na vikwazo hivyo. Wanazuoni wamekuwa na maoni tofauti juu ya vikwazo vya Zimbabwe na diplomasia ya uchumi barani Afrika.
Katika vita vya kiuchumi kuna hayo pia yanatokea. Kuna hizo collateral damage, kuna maangamizi, kuna athari mbalimbali katika haki za binadamu, za kijamii, za kiuchumi, za kisiasa kwa wananchi ambao hawana uwezo wa kujitetea, walio wanyonge.
Lakini wanasukumwa na mahitaji fulani ambayo yameingiza roho hii ya ubeberu, na kwa hiyo lazima wakutawale kwa njia mbalimbali ili waweze kupata mali zake.
Balozi wa China hapa Tanzania Wang Ke amesema serikali yake imetoa taarifa ya kuungana na nchi za SADC kutaka Zimbabwe ifutiwe vikwazo.
We are supporting Tanzania, supporting Zimbabwe, supporting the other members.
Mwaka 2001 Umoja wa Ulaya na Marekani iliweka vikwazo vya kiuchumi kwa Zimbabwe baada ya serikali ya wakati huo chini ya Robert Mugabe kuchukua ardhi iliyokuwa ikimilikiwa na wageni pamoja na vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Ghasia zimeripotiwa katika mji mkuu wa Bolivia wa La Paz baada ya Rais Evo Morales kujitangaza mshindi kwenye uchaguzi uliofanyika mwishoni mwa wiki hata kabla ya kumalizika kwa hesabu ya kura. Polisi wa kukabiliana na ghasia walikuwa na kibarua kigumu kuzuia waandamanaji waliojaribu kuvamia jengo ambako maafisa wa tume ya uchaguzi walikuwa wanaendelea na shughuli zao baada ya kumtangaza kiongozi huyo mshindi. Matokeo ya awali yalionyesha Morales akiwa na kura chache ambazo zingepelekea uchaguzi wa marudio baina yake na mpinzani wake mwenye msimamo wa kati na ambaye aliwahi kuwa rais Carlos Mesa. Misa kwa ajili ya kuombea mwili aliyekuwa mwakilishi katika baraza la Congress Marekani Elijah Cummings inaendelea wakati mwili wake umelazwa katika majengo ya bunge hapa mjini Washington. Spika Nancy Pelosi ameungana na viongozi wengine kutoa heshima za mwisho kwa mbunge huyo. Viongozi wamemtaja marehemu kuwa kiongozi shupavu aliyetetea maslahi ya raia na kusaidia kujenga hali ya baadaye ya Marekani. Cummings aliaga dunia Oktoba 17 akiwa na umri wa miaka 68 baada ya kuugua kwa muda mrefu. Mwanaharakati wa maandamano ya Hong Kong Joshua Wong mwenye umri wa miaka 23 ametangaza Alhamisi kwamba ndiye mgombea pekee katika uchaguzi wa wilaya unaotarajiwa kufanyika Novemba 24. Akizungumza nje ya jengo la bunge, Wong amesema uteuzi wake kugombea katika uchaguzi huo umecheleweshwa kutokana na shinikizo la kisiasa wanalopata maafisa wa tume ya uchaguzi. Alipotangaza kugombea nafasi hiyo mnamo mwezi Septemba, Wong alionya kwamba kulikuwa na juhudi za maafisa wa serikali kuingilia katika uchaguzi huo na kusema kwamba hilo linaweza kusababisha maandamano makubwa ambayo tayari yameendelea Hong Kong kwa muda wa miezi 4.
Zaidi ya watu 50,000 wamelazimika kuondoka katika nyumba zao kufuatia moto mkubwa unaendelea kuteketeza sehemu za kaskazini na kusini mwa jimbo la California hapa Marekani. Huduma za gesi na umeme zimekatizwa katika sehemu kadhaa katika juhudi za kuzuia moto huo kusambaa na kusababisha maafa. Maafisa wanasema 5% ya moto huo wa California umedhibitiwa. Moto huo umeteketeza ekari 16,000, nyumba 49 kuteketea na wazima moto 1300 wanafanya juhudi za kuuzima. Na Umoja wa Mataifa umesema kwamba unatuma ujumbe maalum kuchunguza tuhuma za ukiukaji wa haki za kibinadamu nchini Chile, ambako mgomo wa kitaifa uliingia siku yake ya pili kufuatia wiki ya maandamano na ghasia yaliyosababisha vifo vya watu 19. Rais Sebastian Pinera alijaribu kutuliza wasiwasi na hali ya taharuki kwa kutangaza kwamba angebatilisha tangazo lake la awali la dharura ya kitaifa na marufuku ya kutotoka nje usiku ambayo imekuwa ikiendelea kwa siku 6. Mkuu wa Baraza la Umoja wa Mataifa la Haki za Binadamu Michelle Bachelet amesema kupitia ujumbe wa Twitter kwamba ameamua kutuma ujumbe wa kutathmini hali ilivyo katika taifa hilo.
Wahamiaji waliotoka Libya na kupeleka Rwanda wangali wanasubiri kupata makazi ya kudumu ili kuanza maisha mapya, ingawa baadhi yao bado wanatazamia kwenda Ulaya kutafuta maisha mema. Wengi wao wameanza kusimulia matatizo waliopata mikononi mwa walanguzi na wasafirishaji haramu wa watu kabla ya kufika Libya, kama anavyosimulia Harrison Kamau.
Kituo cha mpito cha Umoja wa Mataifa kilichoko mjini Gashora, Rwanda, ni makazi ya wahamiaji 189 waliotoroka mataifa tofauti ya Afrika wakitafuta maisha bora Ulaya na kukwama Libya. Miongoni mwao ni wanaume, wanawake, watoto wasioandamana na wazazi, pamoja na familia za watu kutoka Sudan, Somalia, Eritrea, Ethiopia ambao waliishia Libya, ambako serikali inajaribu kufunga njia inayotumika kwa wahamiaji kuelekea Ulaya. Wengi wao wanazungumzia kuhusu matatizo waliopitia mikononi mwa walanguzi haramu wa binadamu pamoja na hali ngumu ya maisha waliokumbana nayo wakati wakiwa kwenye taifa hilo lenye mapigano la Libya. Mwezi Septemba mwaka huu, shirika la kushughulikia wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR lilitia saini mkataba na Rwanda wa kupokea wahamiaji hao, wakati shirika hilo likiendelea kutathmini juu ya hali yao na mahala watakapopelekwa kwa makazi ya kudumu. Msemaji wa UNHCR nchini Rwanda, Elise Villechalane, ameambia shirika la habari la Reuters kwamba kwa sasa wamepata msaada wa makazi ya kutosha kutoka serikali ya Rwanda kukimu mahitaji ya wahamiaji hao.
They have a room there where they can watch TV, check the news, and very soon we would like to have access to computer so that they can have access to, talk to their family using internet.
Kuna chumba wanakotazama televisheni pamoja na kupata habari muhimu za ulimwengu, na hivi karibuni tutawaletea kompyuta kusudi waweze kuwasiliana na jamaa zao kupitia internet.
Access to connectivity opens so much opportunities in terms of communication with family, learning, and also know what's happening out there in the world because they have.
Huduma ya internet inatoa nafasi kubwa ya mawasiliano na familia na pia kutoa uelewa wa mambo yanavyokwenda huko nje.
Wiki chache zilizopita, waomba hifadhi kama Abdullah Rodwan kutoka Sudan waliotorokea Darfur waliwasili Kigali kwa ndege iliyofadhiliwa na Umoja wa Mataifa. Wakati akizungumza na Reuters, Rodwan alisema kuwa lengo lao bado ni kufika Ulaya.
Now we get the chance to come evacuate for us in Rwanda.
Sote tunafurahia kupata nafasi ya kukimbilia usalama hapa Rwanda.
Thanks for that. But now all of us waiting for the another step, what the next is coming.
Tunatoa shukrani, lakini bado tunasubiri kupelekwa mahala pengine.
We are all waiting for the settlement, for the better life in Europe, American, Canadian, Australian, wherever, where we just need to go.
Tunasubiri kupelekwa kwenye maisha bora Ulaya, Marekani au hata Kanada, popote pale. Nasikia kwamba tumepewa nafasi ya kuishi hapa Afrika, lakini kama ujuavyo, mambo huenda yakawa mazuri leo, lakini yakabadilika ghafla.
So, in Africa, I hear like some of they give the chance to live in Africa.
Ndiyo maana tunatafuta maisha bora kwenye bara jingine.
We know that Africa.
Gebre Mikael Ayelen, mkimbizi kutoka Ethiopia, pia anasema kuwa angetaka kwenda kwenye taifa tofauti.
በእርግጥ እዚህ ስላሳረፉን በጣም እናመሰግናለን።
Naishukuru sana serikali ya Rwanda pamoja na watu wake kwa kutoa hifadhi kwetu, lakini sina nia wala mpango wa kuendelea kuishi hapa.
አየሩም ልክ የኢትዮጵያን አየር የሚመስል ለዚህ ከልብ ልናመሰግን ይገባናል። ግን
Kwa sasa Rwanda, ambayo wakati mmoja hapo mwaka wa 1994 ilikuwa na zaidi ya raia wake milioni 2 ambao hawakuwa na makazi kufuatia mauaji ya halaiki, imekuwa nchi inayowapatia hifadhi wahamiaji hao. UNHCR inaeleza kuwa huenda kuna takriban wakimbizi 3,000 waliozuiliwa Libya. Wengine 120 zaidi wanatarajiwa kupelekwa tena Rwanda mwezi ujao, wakati maelfu ya wahamiaji kutoka mataifa ya Afrika wakiendelea kuangamia kwenye bahari ya Mediterranean wakifanya safari hatari kuelekea Ulaya. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Hii ni Duniani Leo, tutarejea baada ya muda mfupi.
Naam, unaendelea kuangalia Duniani Leo, matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika kutoka hapa Washington DC. Raia wa London wamehoji wazo la kufanya uchaguzi mkuu wa Disemba siku moja baada ya waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson kutaka uchaguzi ufanyike ili kutanzua mzozo wa Brexit ambao umedhoofisha siasa za Uingereza kwa takriban miaka mitatu. Mjumbe wa Umoja wa Ulaya huko Brussels atajadili kuhusu kuongezewa muda kwa mpango wa Uingereza kutaka kujiondoa katika Umoja wa Ulaya katika mkutano unaofanyika hivi leo. Afisa mmoja kutoka umoja huo amesema ilipendekezwa ucheleweshwaji wa takriban miezi mitatu, lakini uamuzi bado haujatolewa. Wiki chache kabla ya Brexit kufanikiwa, Johnson alikubali kwamba hatofanikiwa kukamilisha mipango yote ya kuondoka EU kabla ya tarehe rasmi iliyokuwa imewekwa ya Oktoba 31. Amesisitiza uchaguzi wa Disemba 12 ili kumaliza kile ilichokiita ndoto ya mzozo wa Brexit. Kiongozi wa chama cha Leba Jeremy Corbyn amesema atasubiri kuona kitakachoamliwa na Umoja wa Ulaya katika ucheleweshwaji wa Brexit kabla ya kuchagua njia gani itumike kupiga kura Jumatatu. Mpango wa Brexit hapo awali ulitakiwa kutekelezwa Machi 29, lakini kiongozi aliyekuwepo madarakani Theresa May alilazimika kucheleweshwa mara mbili zaidi. Naam, polisi huko Iraq imetumia gesi ya machozi na gruneti kutawanya waandamanaji leo asubuhi waliokusanyika katika majengo ya serikali kupinga rushwa na hali ngumu ya maisha. Tukio hilo limeanzisha tena maandamano ya kupinga serikali baada ya polisi kuua watu 150 wakati wakipambana na watu katika maandamano yalipozuka mwanzoni mwa mwezi huu. Takriban watu 1000 wengine walikusanyika usiku kucha katika uwanja mkubwa wa Tahrir Square huko Baghdad. Waliandamana hadi katikati ya mji ambako kuna majengo ya serikali na balozi za kigeni wakati waliposimamishwa na vikosi vya usalama. Maafisa wa afya wameliambia shirika la habari la Reuters karibu watu 20 wametibiwa katika hospitali kutokana na majeraha ya gesi ya machozi. Waziri Mkuu Adel Abdul Mahdi alisema katika hotuba yake Alhamisi kwamba watu wangekuwa huru kujieleza, kudai haki yao, lakini ghasia haziwezi kupuuziwa. Waandamanaji wanadai maafisa wala rushwa na baadhi ya viongozi wa kisiasa wameshindwa kuboresha maisha yao. Na tuelekee huko Ujerumani ambako Mkenya Juliana Rotich ameshinda tuzo la kila mwaka la amani, demokrasia na haki za binadamu ya taasisi ya Germany Africa inayoangazia ushirikiano wa Ujerumani na bara la Afrika. Rotich ambaye ni mhasisi wa programu ya kuimarisha maisha ya raia wa kawaida alitunukiwa tuzo hilo juzi Jumatano na kansela wa Ujerumani Angela Merkel katika hafla iliyofanyika mjini Berlin, Ujerumani. BMJ Muriithi anayoripoti kamili.
Juliana Rotich ambaye ni mmoja wa wahasisi wa programu iitwayo Ushahidi iliyoanzishwa ili kudhibiti na kukabiliana na vurugu nchini Kenya kufuatia uchaguzi uliozua utata wa mwaka wa 2007 ambapo zaidi ya watu 1000 walipoteza maisha yao, alipongezwa na kansela wa Ujerumani Angela Merkel wakati wa hafla ya kumtunukia tuzo hiyo. Rotich mwenye umri wa miaka 42 pia ni mhasisi wa programu nyingine ya teknolojia ambapo kwa ushirikiano na kampuni itwayo BRCK wanawawezesha raia wa nchi mbalimbali wanaoishi katika mazingira ya umaskini kupata mtandao wa intaneti kwa urahisi. Mjasiriamali huyo aliwashinda watu wengine 18 ambao wamekuwa wakiendesha au kuongoza miradi mbalimbali kote duniani. Wakati wa hafla hiyo, Merkel alisema kwamba Rotich ameonyesha mfano bora kwa ubunifu wake katika masuala ya kisiasa na kijamii na kwamba alistahili kushinda tuzo hiyo kwa sababu ubunifu wake ni kielelezo sio tu nchini Kenya bali pia katika nchi zingine.
Liebe Frau Rotich, Sie haben herausragendes gesellschaftspolitisches Inspiration und Motivation bieten vor allem Vorbilder, wie zum Beispiel Sie, liebe Frau Rotich.
Bado tunayo mambo mengi ya kufanya, lakini wewe Bibi Rotich umeonyesha mfano mwema.
Ihr Erfolg macht ja auch vielen anderen Frauen Mut.
Ushindi wako umewapa ujasiri wanawake wengi, umeonyesha jinsi binadamu anavyoweza kufanikiwa akiwa na mawazo mema.
Sie zeigen, was und wie viel man mit guten Ideen und mit Entschlossenheit bewegen kann.
Tunahitaji watu kama wewe ambao ni wabunifu na wanaweza kutoa motisha kwa wengine.
Viel man mit guten Ideen und mit Entschlossenheit bewegen kann.
Bila shaka ulifaa kupata ushindi huu.
Wirtschaftlich, gesellschaftlich.
Programu hiyo baadaye ilitumika katika nchi kama vile Zambia, Panama na Mexico kuwaleta watu pamoja na kuwahamasisha kuhusu michakato ya uchaguzi unaofuata demokrasia na maadili mema.
Katika mahojiano na shirika la habari la Reuters, Rotich amesema tuzo hiyo inampa motisha kuendelea kutumikia wanadamu, hususan vijana.
It means a lot to me because
Tuzo za German Africa zina umuhimu mkubwa mno kwangu kwa sababu ninafanya kazi, ninashirikiana na vijana ambao wana shauku ya kuleta mabadiliko kupitia teknolojia.
where I work, in fact, the people that I work with are young people who are interested in making a difference through technology. And I'm hoping that this prize also honors their dreams and their hopes for Africa to continue progressing and continue.
Ni matumaini yangu kwamba tuzo hii pia itawapa moyo katika kufuata ndoto zao na matumaini ya kuwa wabunifu katika nyanja ya teknolojia na kuimarisha maisha ya watu katika bara la Afrika.
Tuzo hiyo ya German Africa imekuwa ikitolewa tangu mwaka 1993 kama heshima kwa juhudi za watu za kuimarisha demokrasia, amani, haki za binadamu, sanaa, utamaduni, uchumi na maendeleo ya kijamii. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Hii ni VOA Mtaani. Wiki hii tunaangazia hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kumteua aliyekuwa mbunge wa Othaya Mary Wambui kuongoza bodi ya uajiri hapa nchini Kenya, na ni uteuzi ambao umesimamishwa na mahakama ya leba. Uteuzi wake ulizua hisia kinzani miongoni mwa Wakenya, na leo tuko katika mtaa wa Kibra kuzungumza na wananchi kuhusiana na uteuzi huo ambao sasa umebatilishwa. Hujambo na karibu katika Sauti ya Amerika. Tueleze hisia zako kama Mkenya kufuatia uteuzi wa Rais Uhuru Kenyatta ambao sasa umebadilishwa na mahakama ya leba.
Hii maneno ya kuchagua wazee tunasikia vibaya juu tumesomesha watoto na watoto wamekaa tu hawana kazi, mpaka inafika kiwango vijana wanaenda kuiba juu hawana kazi. Inafaa serikali watuangalie, watusaidie kama wazazi juu tumechoka na kusomesha watoto na hakuna kazi wanapata.
Hiyo uongozi wakichukua na wazee, watoto wetu watapata kazi. Juu wakichukua vijana, hata watoto wetu wataweza pata kazi. Wazee waende walime shambani, warudi ushago, wawachie vijana kazi.
Sasa si vijana tunaona ni kama gava inajali wazee kutuliko si vijana, na hizo stories zinafanya vijana tunaingilia crime, unaona. Sasa tulikuwa nataka gava appoint mavijana angalau tupate kazi.
Mi naunga mkono vijana wapate kazi kuliko wazee, juu vijana wetu hatujui watakuwa aje wakikosa kazi. Tumeona vijana wanahangaika sana saa hii, na juu wazee wamechukua kazi mingi.
Naona kama hawa vijana wa vijana ndio unaona sasa wakipewa kazi wanachukua pesa wanaenda kufanya miradi zao. So sasa ile kitu iko, hata mimi sioni ubaya wa Kenyatta, wa Uhuru, kwa sababu sasa hawa wazee hakuna corruption ilikuwa wakati huo.
Imekuwa ni maoni ya Wakenya kuhusu uteuzi uliofanywa na Rais Uhuru Kenyatta ambao sasa umesimamishwa na mahakama ya leba nchini Kenya. Hubbah Abdi, VOA, mtaa wa Kibera.
Basi kama kawaida ya kila Ijumaa tunapata habari za kispoti, na hivi leo niko na Sunday Shomari, yuko tayari kabisa kutueleza yanayojiri viwanjani. Sunday Shomari, kaka, sema una yapi leo?
Asante sana Mary Mgawe, ni mengi yanayojiri. Tuangalie basi, kwanza kabisa tuanze na ligi ya basketball ya hapa Marekani, NBA, ambayo ilianza katikati ya wiki hii na tayari kwa dalili ya timu zinazoonyesha makali kama vile LA Clippers ambao wameshinda mechi zao mbili za kwanza wakiongozwa na mchezaji bora wa fainali za msimu uliopita Kawhi Leonard. Clippers walipata ushindi wao wa pili siku ya Alhamisi usiku kwa kuwafunga mabingwa wa zamani Golden State Warriors 141 kwa 122. Stephen Curry aliongoza Golden State kwa kupata jumla ya pointi 23 akiwa anajaribu kurejesha timu hiyo kileleni baada ya kumpoteza mchezaji hatari kabisa Kevin Durant aliyehamia Brooklyn Nets. Clippers walishinda mechi ya kwanza dhidi ya mahasimu wao wa mjini Los Angeles Lakers inayoongozwa na LeBron James Jumanne wiki hii. Na katika kandanda, ligi ya Marekani MLS, ile mechi ya mahasimu wa mji wa Los Angeles LAFC na LA Galaxy inayojulikana kama El Trafico ilipigwa siku ya Alhamisi na LAFC kutoka kidedea kwa ushindi wa kishindo wa goli 5-3 na hivyo kuingia katika fainali ya kanda ya magharibi ya ligi hiyo. Carlos Vela alifunga magoli mawili katika nusu ya kwanza na Adama Diomande akapata mawili mengine katika nusu ya pili na kuiwezesha LAFC kuishinda Galaxy kwa mara ya kwanza tangu hasimu wao uanze miaka miwili iliyopita. Kinara wa Galaxy Zlatan Ibrahimovic, ambaye huenda alicheza mechi yake ya mwisho kwa timu hiyo, alipata goli moja kunako dakika ya 55. Magoli mengine ya Galaxy yalifungwa na Christian Pavon na Rolf Feltscher. Na katika nusu fainali ya kombe la dunia mchezo wa rugby tayari zimekwisha pangika mwishoni mwa wiki hii huko nchini Japan, ambapo wawakilishi pekee wa Afrika waliobaki katika michuano hiyo, Afrika Kusini itakumbana na Wales siku ya Jumapili au the Wallabies, wakati Uingereza wanachuana na New Zealand katika nusu fainali nyingine. Mechi zote mbili zinatazamiwa kuwa kali kutokana na timu hizo jinsi zilivyoingia katika awamu hiyo kwa mbinde kweli kweli. Wales ikivuka dhidi ya Australia na Afrika Kusini ikiwatandika vibaya wenyeji Japan katika michuano hiyo. Lakini hapo kesho katika nusu fainali ya kwanza, Uingereza watakuwa na kibarua kikali kweli kweli dhidi ya New Zealand, na makocha wa timu hizo mbili Eddie Jones wa Uingereza na Steve Hansen wa New Zealand wana rekodi kubwa ya kupata ushindi katika mechi zao. New Zealand wana historia hata hivyo ya kuwafunga Uingereza, hivyo kesho Uingereza wana kibarua kizito kutaka kuvunja mwiko huo na kwenda moja kwa moja kwenye fainali. Je, hayo yatatokea? Basi macho na masikio ni yatakuwa huko Japan, kazi itakuwa kwenye hiyo nusu fainali. Basi Mary, nirudi kwako baada ya habari hizi.
Sande, kazi nzuri kweli kweli.
Kuna shughuli.
Itakuwa Japani huko wewe vipi? Ni mpenzi wa Japani?
Kuna shughuli, lakini bahati mbaya Japani wenyeji na walicheza vizuri sana mwanzoni, lakini Mary, Japani wamekusha toka, bahati mbaya hawapo tena. Kwa hiyo Japani watakuwa wanaangalia mechi yao wengine tu hivi sasa.
Na vile vile weekend hii Sande hujagusia sana. Kuna nini? Kuna kitu umeangalia angalia?
Vitu vingi vinakuja, vitu vingi sana vinakuja, kwa hiyo tujiandae. Kuna mechi nyingine za ligi zinaendelea.
World Series nasikia.
World Series hapa DC zitakuwa ni kubwa sana kwa sababu timu ya DC kwa mara ya kwanza imeingia kwenye fainali hizi za baseball. Kwa hiyo watu wa DC wana hamasa kubwa kweli kweli, Mary, kujionea kama kweli watashinda dhidi ya timu ya Astro ya huko Houston, Texas, ambako ndugu zetu wengine wa Houston hawana raha sasa, maana tayari washapigwa mbili mpaka dakika hii.
Na bila shaka Sande, Jumatatu utakuwa na hiyo kitu, maana tuko DC.
Naam, kabisa, tuko makao makuu kuleta hii habari. Kwa hiyo Jumatatu tutaileta.
Nikushukuru sana.
Sawa Mary.
Nikushukuru sana. Shukran sana Sande kwa kuwa nasi katika michezo siku ya leo. Na mtazamaji, basi hapo ndio tunafika mwisho wa matangazo ya Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki siku ya leo. Tuonane tena Jumatatu.